ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
Zangu katika imani, falnarjiu ila lubi lmaudhui, naomba turegee sasa katika maudhui yetu. Wa idha mata fattabi'uhu, na pindi anapokufa ndugu yako Muislamu watakiwa umfuate kwa lengo la kwenda kumstiri na kumhifadhi. Tunarudi hapa, wa hadha alfadlu, na huu ubora, fi ittibai aljinazati, ambao unapatikana katika kulifuata lile jeneza, innama huwa lirijali duna nisa, ubora huu wapatikana kwa wanaume, sio kwa wanawake. Yani wanaume ndio ambao wanatakiwa wende wakamstiri yule mwenzao, awe ni wa kike awe ni wa kiume, anatakiwa kwenda kuzikwa na wanaume. Linahyi nabii sallallahu alayhi wasallam, kwa katazo la Mtume rehma na amani zimshukie yeye, anitibaiha, kutokamana na kulifuata jeneza hilo kwa wanawake. Fakad qalat Ummu Atiya radhiyallahu anha, hakika amesema Ummu Atiya, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee mama huyu, nuhina, tumekatazwa wanawake, anitibai ljanaizi, kutokamana na kulifuata jeneza, walam yuzam alaina, na wala haijatiliwa mkazo juu yetu. Hadithi hii imepokelewa na Imamu Bukhari kwa nambari 1278, Muslim kaipokea kwa nambari 938. Sikiliza maneno ya maulama. Wa dhahaba aljumhur, na wamekubaliana maulama wote, ila karahati ittibai nisai ljanaizi, katika uharamu wa kulifuata wanawake jeneza, lihadithi Ummi Atiya, kwa hadithi ya mama Atiya, minhum almalikiyata washafiiya walhanabila, hawa wote wamekubaliana kwa mwanamke ni haramu kwenda kulifuata jeneza kwa ajili ya kwenda kuzika. Kuna baadhi ya mambo nimeyaona, wanawake wanatiwa kwenye gari shekhe, wanakwenda kuzika, hawatojumuika na wale wanaume. Hawa watakaa kando na wanaume, wao watashuhudia tu jinsi anavyohifadhiwa. Kwani nyi kwenda kwenu ndio yule maiti, ina maana ndio enda peponi ama atarudishwa uhai mrudi naye nyumbani? Kuna watu ambao shekhe ni wagumu, hawataki kuelewa, wamechukua mambo ya mila wanayalazimisha ndani ya dini. Shekhe ni mke wake bwana, wacha astiriwe vizuri bwana, ampeleke hivi. Wewe na Mtume sallallahu alayhi wasallam ni nani bora ya maneno ya mtu ambaye anayetakiwa kusikilizwa kama si Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kwa hiyo wanawake hawafai kulifuata jeneza, bali wanaume ndio wanafaa kulifuata lile jeneza.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.